Tarehe 8 Machi, dabi ya Kariakoo Yanga na Simba iliahirishwa, jambo ambalo lilisababisha hasara miongoni mwa Watanzania, mashabiki wa soka na hata wale wafanyabiashara. Jambo hili limegusa Watanzania wengi katika hasara zake. Huko nchini Zambia, wapo Watanzania ambao ni wafanyabiashara, wanafanya biashara ambayo inahusiana na mpira wa miguu. Emmanuel Kate, yeye ni mfanyabiashara, ana baa yake kule nchini Zambia katika mji wa Lusaka, na yeye pia ni mwenyekiti wa tawi la Yanga pale Lusaka, Zambia. Alikuwa amejiandaa kwa kupokea mashabiki wengi wa soka ambao watafuatilia mechi hii mubashara kupitia Azam TV, na kule ameandaa eneo lake mahususi kwa watu kuja kunywa vinywaji lakini pia kuangalia mpira. Lakini mechi ilivyoahirishwa, kajikuta amekula hasara ya vinywaji na gharama kadhaa, lakini pia hii imemfanya anung'unike kama Mtanzania. Kwa nini haya? Tumsikilize Emmanuel Kate kutoka huko nchini Zambia. Emmanuel Kate, karibu sana.
Habari za jioni kaka Msabaha, huku Lusaka sisi ni wazima wa afya kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama salimin. Tunaendelea na mihangaiko ya hapa na pale ya kila siku. Kiukweli kaka Msabaha, kuhusiana na hili swala la bodi kuahirisha mechi ya dabi kati ya Young Africans na Simba, sisi Watanzania tulioko hapa Zambia tumeathirika sana, pamoja na ndugu zetu wa Zambia wanaopenda mpira. Unajua Zambia ni nchi ya mpira, Zambia wanapenda mpira, wanasupport. Kiukweli watu wamesononeka sana, especially kama mimi hapo ofisini kwangu, kwa sababu wanafahamu ni ofisini kwa mwenyekiti wa tawi la Yanga Zambia, na huwa naweka skrini nje, na wapo Wazambia wengi wanaoipenda Simba, wapo Wazambia wengi wanaoipenda Yanga. Ukizingatia Tanzania kuna wachezaji wao ambao wanashiriki timu ya taifa wapo nchini Tanzania, Clatous Chota Chama Triple C, lakini pia yupo Kennedy Musonda. Tofauti na hapo wapo wengi, yupo Mukwala nafikiri ni wa hapa Zambia, yuko Simba. Lakini ukiacha na hayo, pia tumekuwa na historia ya kuchukua wachezaji hapa Zambia, akiwepo Mbombo ambaye alitokea Azam FC nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani wa Zambia huwa wanakuja kujaa hapa, lakini kwa namna moja ama nyingine niweze tu kusema naungana na wachambuzi wote wa Tanzania walioweza kusema kwamba bodi ya ligi hawakufikiria ukubwa wa hili swala la kuahirisha, hasa kwa upande wa wafanyabiashara wadogo Tanzania. Imagine mimi ambaye tu niko huku Zambia nimepata hasara ya kreti 30 za bia za kutoka Tanzania, kwa sababu ni siku ambayo nilitegemea, na huwa inakuwa hivyo, Watanzania wanajaa hapa kwangu na mimi nafanya biashara ya pombe, na wengi huwa wanajivunia sana kupata bia za nyumbani. Niliagiza Safari za Tanzania kreti 10, niliagiza Kilimanjaro kreti 10, lakini pia niliagiza Serengeti kreti 5 pamoja na bia Bingwa kreti 5. Hizo ndo bia ambazo Tanzania wanapenda kunywa wakiwa hapa. Imagine mpira umeahirishwa, wale watu waliokuwa wanategemea waje wanywe zile pombe hawakuja, nimeishia kuuza kreti moja. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani bodi ya ligi imetukosea, sio tu kukosea mashabiki na wapenzi wa mpira, lakini pia hata wafanyabiashara. Mimi nadhani siku nyingine ipo haja ya bodi ya ligi kufuata kanuni, kwa sababu wasiangalie tu mchezo unaochezwa, lakini pia waangalie mambo mengine nje ya ule mchezo. Kuna watu wanawekeza hela kwenye huo mchezo, kuna watu wanatoka mbali. Kwa mfano hapa Lusaka mimi nilikuwa na wateja 6 kutoka Solwezi. Wao tu peke yao nilikuwa na oda yao ya kreti 4 za bia za Kilimanjaro. Imagine baada ya mpira kuahirishwa hawakuja. Yaani usumbufu unakuwa ni mwingi kwa kweli.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.